Bwana asifiwe kanisa. Nawakaribisha kila mmoja wetu katika ibada ya siku ya leo na naomba mtabarikiwa pamoja na sisi. Bwana asifiwe. Leo acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristu tunakuja mbele zako asubuhi ya leo tukisema ni asanti kwa wema na fadhili zako, ni asanti kwa umbali ambao umetuleta, na ni asanti hata kwa wakati huu Bwana. Tunaomba ibada ambayo tuko nayo ikaweze mfalme wa ajabu kuguza kila moyo wa kila mmoja wetu, na Bwana ukaweze kutubariki, na ni katika jina la Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu twaomba na tumeamini. Haleluya. Haleluya. Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe,
Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama
wewe, hakuna mwenye nguvu kama zako.
Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama
wewe, hakuna aliyetufilia.
Hakuna
kama wewe,
kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna
Hakuna
Mungu kama wewe,
hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna
Hakuna
Mungu kama wewe,
hakuna Yahweh kama wewe.
Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna
Hakuna
Mungu kama wewe.
Asante Yesu kwa wema wako. Tunasema asubuhi ya leo hakuna kama wewe, hakuna mwingine aliye kama wewe Yahweh.
Hakuna Mungu aliye kama wewe. Haleluya. Hakuna, hakutakuwa na hakuna aliye kama wewe Bwana.
Pokea sifa na utukufu na heshima na mamlaka, yote ni yako asubuhi ya leo Yahweh.
Umeinuliwa juu, umeinuliwa zaidi ya yote. Wewe ni Mungu, tunakutukuza maana wastahili Jehova.
Wewe hakuna mwingine kama wewe. Tunaheshimu jina lako asubuhi ya leo.
Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya nguvu zako Yesu.
Tunasema unastahili sifa asubuhi ya leo. Wewe unastahili heshima na mamlaka yote ni yako.
Tunakutukuza asubuhi ya leo, tunaliinua jina lako Bwana, tukisema ya kwamba wewe ni muweza wa yote, hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana.
Nguvu na uweza zote ni zako. Pokea sifa na utukufu asubuhi ya leo. Tunasema hakuna wa kulinganisha na wewe El Shaddai, hakuna wa kuchukua nafasi yako katika maisha yetu.
Umeinuka zaidi ya yote, wewe ni Mungu Jehova. Asante kwa ajili ya upendo wako, asante kwa ajili ya damu yako, asante kwa ajili ya kutupenda, asante kwa ajili ya kutuinua Jehova.
Wewe ni mwanzo tena mwisho wetu asubuhi ya leo. Wewe ni kimbilio katika maisha yangu, wewe ni tegemeo katika maisha yetu.
Tunakuita Bwana ukatukumbuke asubuhi ya leo, ukatuwezeshe Bwana kukuabudu kwa roho na kweli, ukatuinue katika jina la Yesu Kristo.
Pokea sifa kutoka mioyoni mwetu kwa umbali na upendo wako ulio mkuu katika jina la Yesu. Asante Yesu.
Wacha damu yako ambayo ni takatifu Bwana ikaweze kutuosha Bwana wetu na kututakasa kweli katika jina la Yesu Kristo.
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna hakuna
Ututakase Jehova, utuinue kwa wema wako. Asante Yesu. Tena ila Baba wa mbinguni Wa mbinguni.
Wewe hakuna.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna, hakuna mwingine tena
Auishaye nafsi zetu, kiongozi mwema, hakuna, hakuna, wewe hakuna atupendaye,
kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena, hakuna Baba wa mbinguni, hakuna, hakuna mwingine tena
Baba hakuna
kama Baba wa mbinguni,
ainuaye, hakuna mwingine,
hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna, hakuna mwingine tena.
hakuna,
Haleluya, kama Baba wa mbinguni,
hakuna Baba, hakuna,
hakuna mwingine tena
hakuna,
kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena.
wewe hakuna,
Haleluya, kama Baba wa mbinguni,
hakuna Baba, hakuna
hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna, hakuna mwingine tena.
atutosheleshaye, hakuna wewe, hakuna mwanzo tena mwisho, tegemeo letu
Haleluya, kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna, hakuna mwingine tena.
tegemeo lako Hakuna mwingine.
Haleluya, kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena.
Hakuna, hakuna
Haleluya, kama Baba wa mbinguni, hakuna, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna,
Yahweh, hakuna.
Hakuna mwingine
hakuna, hakuna kama Baba wa mbinguni.
Worship you, Jesus. We honor you, Lord.
We bless your holy name, O God.
You're great, you're mighty, you're worthy, Lord.
We exalt your holy name this morning, O King of glory.
You're loving, Jesus.
We give you all the glory and honor, Jehovah God.
We honor you, Father.
There is none like you, Jehovah Mungu wetu.
We lift you, God. Thank you, thank you, Father.
Umetamalaki Bwana, umetamalaki Jehova Mungu.
Thank you, thank you, Lord. Thank you, thank you, Jesus.
Uweza na nguvu na mamlaka ni zako.
We worship you.
Twakupa heshima na utukufu maana wewe ni Bwana.
Love you, Lord. Ustahili sifa, ustahili adhama, Jehova Mungu mwema, ustahili utukufu Baba, katika jina la Yesu.
Asante kwa wema wako, asante kwa nguvu zako Bwana, asante kwa kutupenda Yesu, asante kwa kutukumbuka Yesu, asante kwa kututakasa Yesu.
Ni wako, thamani zako Baba, thamani zako Jehova, katika jina la Yesu.
Takasa watu wako Jehova, tutakase maana wewe ni Bwana.
Nakupenda Baba, nakupenda Mungu wetu.
Tunaomba damu yako ambayo ni takatifu Bwana ikaweze kutusamehe dhambi na makosa ambayo tumetenda kinyume na mapenzi yako Mungu wetu.
Asante kwa hii nafasi Baba, ya kuinua jina lako na kuinua ukuu wako Baba, na kutambua ushindi wako Mfalme.
Ili tunapokuita Bwana ukaweze kutusikia Jehova, ili tunapokuita Bwana ukatujibu kwa maombi Jehova.
Asante Baba, asante Mfalme. Oh yes, Lord, we worship you.
Tunasema ya kwamba wewe ni Mungu ajibuye kwa moto Bwana.
Father, we love you, Lord. You are great, you are mighty, you are unchangeable, God.
Tunakukaribisha katika ibada ya leo Bwana, ukaweze kutujibu kwa uwezo wako, ukaweze kutujibu Bwana, maana wewe ni Mungu.
In Jesus' name, oh, we worship you. Father, you are great.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
You are mighty, Lord.
We worship your holy name.
You're great, Jesus.
Hallelujah.
Pigie Bwana makofi, shangwe na vigelegele kwa inua mikono useme ni Bwana.
Hallelujah. Oh, inua mikono yako useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Oh, inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono yako useme anaweza.
Inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Oh, inua mikono useme ni Bwana.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Oh, Yesu ni Bwana,
Oh, tembea, tembea, tembea. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu.
Amen. Hallelujah.
Oh, tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu.
Amen. Hallelujah.
Oh, tembea, tembea, tembea. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu.
Amen. Hallelujah.
Oh, tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu.
Amen. Hallelujah.
Oh, tembea. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu.
Amen. Hallelujah.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Bwana, shangwe na vigelegele. Asante kwa Yesu, maana yeye ni mwema, hakuna mwingine kama yeye. Asante, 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 asante. Haleluya, haleluya. Tunakushukuru Bwana, asante. Haleluya, haleluya. Asante. Tunaweza keti, tuketi, tumkaribishe bishop wetu ambaye atatuletea neno la siku ya leo. Tumkaribishe kwa makofi anapofika hapa mbele katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya.
Ndio, Bwana asifiwe. Tunashukuru Bwana kwa kutupa wakati mwingine wa kusikia neno lake, hata ingawa kanisa zimeshafungwa kwa kaunti hii yetu ya Nakuru, lakini tunaweza kuendelea kufikia washirika kwa neno na neno la Mungu hata wakiwa nyumbani, tukitumia teknolojia ambayo iko wakati huu. Kwa hivyo ninawakaribisha kwa online service ambaye inaendelea wakati huu hapa kanisani letu the Revival Churches of Kenya Nakuru. Ningetaka kuleta neno la Mungu kutoka kitabu ya Yohana Mtakatifu 21 na tutaanza hapo aya ya kwanza. So na nitasoma neno la Mungu. Neno la Mungu lasema hivi: Baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simon Petro na Tomaso aitwaye Pacha, na Nathanieli wa Kana ya Galili, na wana wa Zebedeo, na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Simon Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni lakini wanafunzi hawakumjua ya kuwa yeye ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, muna kitoweo? Akamjibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wale sasa hawakuweza kulifuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Mstari wa 7, basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simon Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Na hao wanafunzi wengine wakaja katika Mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhiraa 200, huku wakilikokota lile jarife lenye samaki. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa, na juu yake pametiwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowafua sasa hivi. Basi Simon Petro akapanda chomboni, akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153. Na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife halikupasuka. Yesu akawaambia, njooni mufungue kinywa. Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyethubutu kumuuliza, unani wewe? Akijua ya kuwa ni Bwana. Yeye Yesu akaenda akawatoa mkate akawapa na samaki vivyo hivyo. Hivyo ndio mara ya tatu ya Yesu kuonekana na wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu. Bwana wetu na abariki neno lake. Tumesoma kutoka aya ya kwanza mpaka aya ya 14. Hayo ndio maandiko ningetaka tufikirie kuhusu vile siku ya leo hayo maandiko inatufundisha. Na kabla hata ya kunena, kuna wimbo nisikia Mungu akinisaidia kuimba, hata ingawa ni ya Kikuyu, najua kuna wengine watasikia na wengine hawatasikia, lakini nitatafsiri wakati ninaendelea na kuelezea neno la Mungu. Hiyo ni kutoka hii nyimbo za Injili 209. Nasema, kũrĩ ũmwe ũtwendaga Jesu witũ, ũguo noguo tũmwĩtaga Jesu witũ. Tũtiũĩ kwenda mũndũ ona tũngĩgĩa ndũgũ, Jesu nowe mwendia andũ, Jesu witũ. We nĩũkwenda kũmũmenya Jesu witũ, ũngĩmwĩta nĩegũkũigua, Jesu witũ. Rĩu e hakuhĩ nawe, akĩenda atĩ mũmenyane na mũtume ndũgũ nake Jesu witũ. We nowe mũrata waku Jesu witũ. Mwende na mana ngoro yaku Jesu witũ. Ndeingo agagũtiga ona andũ magũthũra, nĩũgũtũũra na mũrata Jesu witũ. Wehia wendaga gũkũma Jesu witũ.
No tha gwa kũiguĩra Yesu witũ, agakũhe hinya wake ũhote gũthingatake, nĩguo ũkambata gwake Yesu witũ. Hiyo wimbo ina sehemu ya yale nitakayonena, kwa sababu ningetaka tufikirie udhaifu wa wanafunzi wa Yesu ambaye alikuwa amekuwa na wao kwa muda wa miaka 3. Alikuwa amewafundisha neno lake na vile angetaka baada ya yeye kuondoka hapa duniani na kwenda mbinguni, vile angetaka waeneze hiyo habari njema ambaye alikuwa tayari amewafundisha ikiwa ni neno la Mungu. Na tunaona hapa vile ilitokea. Yesu ameangikwa msalabani, amezikwa, na sasa amefufuka. Na tena alikuwa ameshajitokesha kwa wanafunzi wake mara ingine mbili. Na hii ni mara ya tatu yeye kujitokesha kwa wanafunzi wa Yesu au wake. Tunaona Petro ambaye Yesu alimuita akiwa akifua samaki pamoja na ndugu yake Andrea, na aliwakuta huko kwa ziwa la Galili wakifua samaki. Akawaita, akawaambia, nifuateni na mimi nitawafanya wafuasi au wavuvi wa watu. Wataacha kufua samaki, sasa wafanyike wa kufua watu. Na kwa hiyo miaka 3 alikuwa sasa anawaelezea vile watafanya, akiwaonyesha hata yeye mwenyewe vile alienda akihubiri neno la Mungu, akisema ufalme wa Mungu ukaribu kufika au umekaribia. Na walikuwa wameshaona ni nini Yesu angetaka waendelee kufanya. Lakini wakati sasa waliachwa, twasoma ya kwamba Petro mwenyewe akasema, huyo ambaye tulimfuata sasa hatumuoni, hata ingawa alikuwa amejitokesha kwa wao. Akasema, mimi nitarudia kazi ile ile yangu ya kufua samaki. Akasema, naenda kufua samaki. Nao hao wanafunzi wengine ambaye walikuwa pamoja na yeye, wote walikuwa 7, wakasema, hata na sisi tutaandamana pamoja na wewe. Sasa neno la Mungu linasema wakachukua chombo na hata wakachukua hiyo jarife au net, na wakaenda sasa kwa hiyo bahari ya Galili, ndiye tunasikia inaitwa Tiberia. Na sasa wakaanza kufua, na ilikuwa usiku, lakini usiku huo wote hawakupata kitu, kwa sababu waliacha ile kazi ambaye Yesu alikuwa amewaachilia wafanye. Wakaspend the whole night trying to get even a frog, and they did not even get one. Sasa asubuhi jua ikichomoka, sasa Yesu akasimama huko kando na bahari kwa shore. Akasimama huko. Akawauliza, watoto, mna kitu au mmepata kitu? Hata ingawa hakujua ni nani, hawakujua ni nani, wakasema la, hatujapata. Akawaambia, sasa tupeni hiyo neti yenu au gara yenu upande wa kuume wa chombo na mtapata. Akawapatia thibitisho na mtapata. So wakafanya hivyo, they obeyed, wakatupa upande huo walielezwa. Na wakati walifanya hivyo, sasa samaki nyingi zikaja, zile ambaye hawakuzipata nyingi zikaingia kwa hiyo net. Na walijaribu kufuruta, wakasikia ni mzito, hata wakashindwa. Na wakati walisikia sasa ni mzito, huyu mwanafunzi ambaye Yesu aliyempenda, na tunajua huyo ni Yohana, akaambia Petro, ni Bwana Yesu ambaye amesimama kando. Naye Petro alikuwa ametoa nguo zake za juu, akachukua hizo nguo zake sasa akavaa vizuri, wakati alikuwa amesikia ni Yesu. Baada ya kufanya hivyo, akaruka kwa maji hata aende amkute, akawacha hao wengine. Na kwa sababu haikuwa mbali na nchi, hata na wao wakaenda, lakini Petro alifika mbele. Wakati waliangalia wakaona kuna moto na kuna samaki zingine zimewekwa kwa makaa na hata mkate. Yesu sasa akawakaribisha, akawaambia kujeni, kwa sababu mmeshinda usiku mzima na hamjapata kitu, hata hamjakula. Kujeni mkule kifungua kinywa, breakfast. Sasa wakaketi na Yesu akamega huo mkate akawapa pamoja na samaki. So wasikia wakati huo yeye hakuwa rebuke, hawakuwachokoza au hawakufanya lolote la kuwauliza. Si mimi nilimwacha mfanye kazi ile nilikuwa nimewafundisha, tena mmerudia ile ile ambaye nilimtoa kwayo ya kufua samaki. He never rebuked them. He was so kind to them. He even gave them breakfast. Na akaongea na wao na wakafurahi kwa kumuona tena. So hili neno linatufundisha kuna watu wengi ambaye wameshaitwa na Bwana, na baada ya kuacha ile kazi au tabia ambayo walikuwa wakifanya, na wameshaitwa na Mungu, sasa wanaenda na wanaona kama Mungu amekawia bila kuwatendea kile walikuwa wanatarajia, na sasa wanakufa moyo au wana give up na wanarudia ile ile kazi au tabia ile ambaye Bwana alikuwa amewatoa kwayo. Wanarudia dhambi zile ambaye Yesu aliwaokoa kutoka hizo dhambi. Wanarudia hayo maisha. Kama walikuwa wanakunywa, hata ingawa hawaonekani wakikunywa, wanakunywa wakijificha. Lakini Yesu anaona. Kama walikuwa wanatukana mbeleni na wametakazwa, wameacha hizo tabia, baadaye wanarudia moja kwa moja, kama vile neno pia linatuambia ya kwamba mtu anarudia matendo ya zamani, anafananishwa na umbwa ambaye inatapika tena inakula hiyo matapiko yake. Au ni kama hii pig, nguruwe ambaye inasafishwa, Lakini hata ikiwa imesafishwa na mwenyewe, inarudia hiyo matope tena kujichafua. So Yesu ni mwingi wa huruma. Anakuja kwa mtu wa aina hiyo kwa wema wake na neema yake na kwa upole. Hakuji na hasira ati anakuambia kama vile mwanadamu anaambia, silikuambia wewe usio unarudia hiyo makosa. Kama ni mtu ameajiriwa kazi mahali na pengine alipoteza kitu akiuza, na mwenye kazi anakuja kwa hasira na mwambia, nimekupatia hiyo onyo mara ngapi, usirudie au usifanye hiyo tabia tena. Anamtoa kazi kwa sababu yeye si patient. Na neno la Mungu linasema ya kwamba kama Mungu ni kama sisi, ni nani angesimama? Kwa sababu sisi hatuna huruma, lakini Mungu ana huruma. Anaona matendo mabaya yale tunafanya, lakini anaturejesha kwake kwa upole na kwa upendo. So hata kama wewe umeshaona matendo yako si kama vile ilikuwa hapo awali, umerejea yale ulikuwa ukifanya mbeleni, sasa Mungu anakuita utoke kwa hiyo, kwa sababu Yesu wakati aliwakuta huko baharini, yeye hakushout kwa wao, hakuwaonyesha ukali, aliwaita hata watoto, muna chakula. What they needed most was food. Na alienda kwao akawapatia, akawapa chakula ya asubuhi, na akawaambia hata hizo ambaye mumefua leteni zingine za hizo samaki mumefua, na zilikuwa kubwa kubwa 153, wakalete, akazichoma na wakakula wakashiba. So from there hatusikii ya kwamba walirudi kufanya ile kazi ya kufua samaki tena. Waliendelea sasa kufuatilia yale Yesu aliwaagiza wafanye. So also wewe ambaye umerejea kwa hiyo tabia ulikuwa umeziacha, sasa ukikuja tena kwa Bwana usirejee tena behind, usiende tena, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba sisi si wale ambaye wanarudi nyuma kama watu wengine. We are there, we stand. Na Yesu mwenyewe katika Mathayo akasema, Mathayo 24 mstari wa 46, akasema kama mtumishi ameachwa kwa nyumba na mkubwa wake, aendelee kuwapatia watu chakula na aendelee na hiyo kazi hata ingawa mwenyewe hayuko. Neno linasema heri ni yule servant au mtumishi ambaye atakutwa akiendeleza hiyo kazi wakati mwenyewe atarudi. Hajatoka kwa that kazi, atakuwa anaendelea na hiyo kazi, anapongezwa kwa sababu hajatoka yet. So sisi ambaye Mungu ameshatuokoa, anataka tushikilie huo wokovu, tupigane vita nzuri ya imani, tupingane na muovu shetani. Kusiwe na wakati ambaye tunaweza rudia mambo yale tuliacha. Tuendelee mbele, tuwe kielelezo kizuri. Na ndiposa Yesu akauliza, wakati nitarudi hapa duniani tena, nitakuta watu wakiwa na imani?
Because he wants that faith to be sustained. He wants that holiness to be sustained. Tusiwe watu wanaanguka, wanaamka, wanaanguka, wanaamka kama watu wa kibafa. No, we are supposed to sustain holiness, ambaye Yesu asema bila hiyo utakatifu hatutamuona kamwe. Bwana asifiwe sana. So wewe ambaye umeokoka, ninakusihi usimame vyema, uendelee mbele. Tabia ambaye uliacha, ambaye ulikuwa ukiitenda, usirudie tena. Take the example of Paul. Paul anasema ya kwamba among us all the sinners, he was the chief sinner. Alikuwa mtenda dhambi mkubwa. Hata anasema hata niliwatesa Wakristo waaminio, hata sistahili kuitwa mtume, kwa sababu nilikuja nyuma na nilikuwa nimewatesa. Lakini kwa ajili ya huruma za Mungu niko vile nilivyo, na nimeiacha hiyo tabia. Sasa nimefanyika kiumbe kipya. So Bwana anataka tuishi tukiwa viumbe vipya, na tujue ya kwamba kama kuna wakati umekuja au umefika kwetu, kwa sababu inafika kwa watu wengine, na turudi nyuma au tutende dhambi, tusikae hapo tu kwa dhambi. Bible says a righteous man may fall 7 times, but he always rise up. Unaamka, usikae kwa matope, hata kama unaenda kwa barabara au kwa njia, ugongwe na kitu uanguke, hukaagi hapo milele. Unaamka na unaendelea na safari. And the Bible also says in John, the letters of John, that even if we sin, we have an advocate with the Father, the Lord Jesus Christ. So yeyote ameshatenda dhambi, asikae kwa dhambi, arejee kwa Yesu, aamke. You dust yourself na uendelee na safari, kwa sababu kungali na huruma nyingi. Mungu angali mwingi wa huruma, anakupenda na angetaka upotee, anataka uendelee na safari, angetaka usimame kwa imani, ukijua yule aliyekuita ni mwaminifu, na kazi njema ambaye ameanza ndani ya moyo wako ni yeye ataikamilisha. So God is faithful. He who has called you is faithful. He will accomplish that he has called you for. Lakini do not have that thought ya kwamba mambo uliacha unaweza kuirejea tena. Hiyo uisahau, kwa sababu mapenzi ya Mungu ni ya kwamba wale wote ameshawaita wadumu kwa neno lake, wadumu kwa wokovu na wadumu kwa mienendo yake. Posa asema tufuate njia zake, tufuate matendo yake, tufuate fundisho lake, na tutashinda mwovu shetani, kwa sababu alitushindania. Na neno linasema pia ya kwamba sisi ni zaidi ya washindi. So confess victory and you'll have victory. All the time, ona ya kwamba wewe ni zaidi ya mshindi. Ona ya kwamba sitashindwa na safari, hata mambo mazito ikija nitasimama, kwa sababu nina mmoja ambaye ananisaidia, naye ni Yesu. Pia ametupatia Roho wake Mtakatifu, na tukiwa na Roho ambaye ni msaidizi wetu tutaweza kushinda maovu yote. Bwana asifiwe sana. So sasa tunaelekea pia kuomba kwa ajili ya mahitaji, hata kuomba kwa ajili ya wale wamelemewa na safari, kama vile niliimba hiyo wimbo ambaye hata ukitenda dhambi, He will not rebuke you. He will not shut you down or look down upon you. Anakuita kwa moyo wake wa huruma na wa upendo umrejee. So nitasoma neno la mwisho ndiye tuombe ya kwamba tuna yule aliye kuhani mkuu, naye ni Yesu. Katika kitabu ya waraka wa Waibrania 4 mstari wa 14 tuendelee mpaka 16, ndiye itutayarishe kwa maombi. Neno la Mungu lasema, basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. So tuna kuhani aliye mkuu, na yeye ni Yesu ambaye aketi mkononi wa Baba wa kulia akituombea. Sasa anatuambia tukaribie kiti cha Baba cha rehema, kwa sababu alijaribiwa kama sisi, lakini hakushindwa, alishinda. Sasa anatuombea. So basi na tukaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. So wakati wa mahitaji ni huu. Kama unahitaji lolote, sasa nataka tuamini pamoja na wewe, kama vile neno la Mungu linasema, jambo wawili au wawili watakubaliana hapa duniani na waombe Baba kwa ajili ya hilo jambo, watatendewa na Baba wetu aliye mbinguni, ndiye jina lake lizidi kutukuzwa. So believe with me, kama wewe ni mgonjwa, amini utapona. Kama kuna shida ya nyumbani, amini Mungu ana njia ya kuitatua. Kama kuna jambo lolote ambaye ungetaka tulipeleke kwa Mungu, wewe unajua. Tuamini pamoja na utapata jawabu yake, kwa sababu Mungu wetu ni mkuu, tuna kuhani, na sisi tukiwa hapa duniani tuwasimama kwa niaba ya huyo kuhani ambaye anatuombea huko mbinguni. Na tuombe. Bwana Yesu, wewe ambaye uliteswa kwa ajili yetu, ukalipa deni yote ya dhambi na hata deni ya maradhi. Hakuna shida iliyo hapa duniani ambaye wewe hukulipa deni yake au bei yake. Na sasa ninalete hawa watu wako mbele zako Bwana, nikiwaombea wengine kwa ajili ya yale maisha ambaye wamerejea, yale walitoka kwayo na wakakiri ya kwamba Mungu umewatakaza na umewaokoa, lakini kwa ajili ya udhaifu wa mioyo wamerejea, wamenyemelewa na mwovu shetani na wameendelea kufanya hayo mambo hata kwa siri. Siku ya leo msikilizaji wangu amesikia na ameona haifai kuendelea na hiyo maisha. Bwana, ninakuomba umtakaze, umsamehe, umrejeshe tena kwa zizi lako, aendelee na maisha ya utakazo akiwa na ushuhuda ya kwamba wewe ni Mwokozi. Mtoe kwa giza aenee na mwangaza, ndiye aweze kukufurahisha, nawe Mungu uendelee kumshikilia maishani mwake. Bwana, ninakushukuru kwa sababu hakuna yeyote aja kwako wewe unamtupa. Bwana, unamrejea kama vile mwana mpotevu alirejeshwa kwao nyumbani. Warejeshe katika jina la Yesu.
Naombea walio na shida, wengine ni wagonjwa Baba, katika jina la Yesu naomba mkono wako wa uponyaji wafikie mahali walipo, wakiwa hospitalini, wakiwa hata nyumbani, au wakiwa Mungu mahali popote wako na wana maumivu, katika jina la Yesu naomba mkono wa Bwana Yesu Kristo ulio na uwezo na mamlaka na nguvu uwafikie sasa, wapone katika jina la Yesu Kristo, na watangazia uhuru wao kwa ajili ya mapigo ya Yesu Kristo tulipona, na wao wapone katika jina la Yesu. Shida zingine za njia ingine yoyote, Bwana Mungu, wasikia kilio ya mioyo ya watu wako. Kama ni chakula hawana nazo, kama ni shida zingine za kulipa nyumba, Baba wetu wa mbinguni, au ni za watu wao, wakumbuke Baba, waona machozi yale wanalia hata kwa moyoni. Mungu wainue, wapanguze machozi hayo Bwana, kwa kuwashindania na kuwaondoa hata kwa hizo shida katika jina la Yesu. Naomba wapate ushindi katika jina la Yesu. Naamuru muovu shetani yule amewafinyilia na mashida na mambo isiyofaa, Bwana aondoe mkono wake katika jina la Yesu. Ninamwamuru katika jina la Yesu awe mbali na watu wa Mungu ambaye wana imani ya kwamba Mungu asikia maombi yao Bwana. Na kushukuru hata kwa wote wale wamesikia neno hili Bwana, uendelee kuwabariki na kuwainua na kuwasaidia Bwana na kuwawezesha Bwana kusimama imara bila kurudi nyuma, bila kutazama yale waliacha, lakini waangalie mbele, kwa sababu mbele, kama mwimbaji asema, twaendelea mbele, tuendelee Bwana. Asanti kwa sababu hivyo ndivyo ilivyo. Tuamini Bwana utaendelea hata kuwa na watu wako wiki hii, utawabariki. Neno lako litaendelea kuwawezesha kusimama imara. Kazi zao Bwana zitafanikiwa katika jina la Yesu. Nchi yetu itakuwa na amani katika jina la Yesu. Hata wanafunzi wa form 4 wakiendelea kumaliza mitihani yao, Bwana utakuwa pamoja na wao, utawasaidia hata wakati wa kurejea nyumbani. Mungu utawapa njia ya kwenda, ndiye wakutane na wazazi wao na waendelee Mungu kugoja hata results za mitihani hiyo wanafanya. Mungu ninawabariki wote katika jina la Yesu. Tunakuinua na tunakutukuza, na ni katika jina lililokuu na takatifu, jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Now I want to bless you kwa benediction. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face to shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you his everlasting peace. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen and amen. You are blessed of God in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Oh, yes. This is a Revival Churches of Kenya, Nakuru, along Embu Street, karibu na Kanu Street. Hapo ndiye tunashiriki na tumemkaribisha hata kwa hii online services ambayo zinaendelea wakati huu. So Mungu aendelee kusimama na kila mmoja wetu, tuendelee kushikilia imani hata wakati huu tulio nyumbani. Tunajua ya kwamba Bwana wetu ako mahali popote, ako nyumbani, ako kanisani, ako njiani. So mahali ambaye twamuomba atusikia, kwa sababu masikio yake si mazito, atusikia kila wakati. So hata washirika walio nyumbani, tusikufe moyo, tuendelee kushikilia imani, na pia tuendelee hata kutoa sadaka zetu kulingana na vile Mungu anaendelea kukubariki. Unaweza toa sadaka zako kwa sababu sadaka inakufunganisha na madhabahu. So ni mzuri kutoa sadaka zako In any way you feel unaweza. Kama ni washirika wetu wanatuma kwa account yetu na wanajua namba za account na zinaingia wakitumia agent, watawekewa sadaka zao kwa account ya Equity agent. Bwana wabariki.